Mtazamaji, mahakama ya juu ukipenda High Court imeweza kutoa uamuzi kuhusiana na kesi iliyoweza kuwasilishwa mahakamani na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah kuweza kupinga bajeti hiyo yake Rais William Samoei Ruto kwa madai kwamba ingekuja kuwanyanyasa Wakenya hapa nchini. Jaji huyo wa mahakama ya Nairobi Milimani Bwana Mugure Thande ameweza kutupilia mbali maombi yake Okiya Omtatah kutaka bajeti hiyo ya kwanza kabisa yake Rais William Samoei Ruto kuweza kuvunjiliwa mbali. Jaji huyo aliweza kuelezea kwamba Bwana Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, hakuweza kupeana ushahidi wa kutosha kuweza kutaka bajeti hiyo ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutupiliwa mbali na kuweza kuvunjiliwa mbali. Hata hivyo, inaonekana kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kuibuka mshindi katika kesi hiyo ambayo ilikuwa inatafuta kuweza kutoa bajeti hiyo ya trilioni 6.6 mikononi mwake, ambayo kwa sasa Rais William Samoei Ruto amekwisha itia wino. Rais William Samoei Ruto amekuwa akielezea kuwa bajeti yake ya kwanza ya shilingi trilioni 3.6 itakuwa ni suluhisho tosha kwa Wakenya ambao hadi sasa hivi hawana ajira, miongoni mwao wakiwa ni vijana ambao ni wa rika ya chini. Hata hivyo, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni kinara wetu kabisa Bwana Raila Odinga ameweza kushikilia kwamba kuanzia siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023 ataweza kurejesha maandamano yake barabarani kuweza kuwatetea Wakenya wa kawaida kupinga bajeti hiyo kubwa hapa nchini yake Rais William Samoei Ruto, ambayo Ruto amekuwa akisifia kwamba itakuja kuwapea ajira pamoja itakuja kuwakwamua Wakenya kutoka lindi la umaskini. Sasa mpenzi wangu mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, nauliza hivi, wewe unaona kwamba Bwana Raila Odinga atakuja kusaidia Wakenya kuhusiana na hii hatua yake ya kutaka kuweza kuleta maandamano ili kuweza kupingana na bajeti hiyo, ama wewe unaona kwamba hii hatua ya Raila Odinga kuweza kuleta maandamano kupingana na bajeti ya Rais William Samoei Ruto ya trilioni 3.6 itaweza kuzaa matunda? Upande mwingine tena nauliza, je, wewe unaona kwamba hii bajeti yake Ruto ya trilioni 3.6 itakuja kukua suluhisho tosha kwa Wakenya, haswa wale ambao hawana ajira, mama mboga, vijana wa bodaboda, huku akiwa anasema kwamba bajeti yake itakuja kupeana ajira, itakuja kupeana kazi tosha miongoni mwa vijana? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mingi zaidi.